Na mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, ni kwamba habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba Malkia wa Uingereza Elizabeth amefariki dunia, na kutokana na hilo basi tutaweza kuzungumza na watu mbalimbali namna gani jinsi walivyoweza kupokea msiba wake. Lakini kwa sasa tunaye miongoni mwa wanaharakati, halikadhalika vile vile naye atajitambulisha jina lake pamoja naye kutueleza vipi ameupokea msiba huu. Basi kwa sasa tuungane naye moja kwa moja kutoka katika nchi ya Uingereza. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh wa tamaman.
Ahlan wa sahlan. Tumepata taarifa hapa za punde tu za msiba wa Malkia wa Uingereza kwamba amefariki dunia. Sasa jitambulishe halikadhalika vile vile pamoja na kutueleza kwamba vipi kuhusiana na hili. Karibu sana.
Asante. Ni kwamba dakika au saa chache tu zilizopita
Naam.
ilitangazwa na Buckingham Palace, yani kasri ya mfalme, kwamba Malkia Elizabeth wa pili amefariki dunia, na ilikuwa ni mshtuko mkubwa kwa wengi, maanake kama unavyofahamu wananchi hapa Uingereza wanampenda sana malkia huyu kwa sababu utawala wake umekuwa ni utawala mzuri,
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ndio, ndio. Naam, naam.
na katika nini hata ukitizama katika vyombo vya habari, yani shirika la BBC, watangazaji wamekuwa wakisoma habari zao, wakitangaza hizi habari za kifo wakiwa wamevaa nguo nyeusi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo tu inakuonyesha kwamba ni kweli wameupokea msiba huu, kifo chake kwa mshtuko mkubwa.
Chanzo chake ni nini msiba huu?
Ni kwamba ni siku mbili tu zilizopita, wakati waziri mkuu mpya amechaguliwa, ilikuwa kwa kawaida ni lazima aende kuonana na malkia. Kwa kawaida malkia huwa anakuwa katika jumba lake hapa mjini London, lakini safari hii haikuwezekana, ikabidi waziri mkuu mpya aende kule Balmoral, Scotland, kwenda kuonana na malkia, ambapo alimteua sasa kuwa waziri mkuu wa Uingereza baada ya kuchaguliwa na wananchi wa Uingereza, hasa wa chama chake wengi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nasema ni siku mbili tu hizi, yani ni juzi hapa, na alikuwa anaonekana ni ana hali nzuri kidogo, lakini kabla ya hapo madaktari walikuwa wametoa onyo na kumwonya malkia kwamba apumzike.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo ndio maana akaenda huko Balmoral, katika kasri la Balmoral, Scotland, kwenda kupumzika, na ilibidi waziri mkuu wa Uingereza amfuate huko ili akapewe akutane naye na kupewa waziri mkuu.
Asante. Na taratibu kwa sasa zikoje?
Ni mapema sana kusema, lakini ni kwamba hivi sasa kwa kuwa amekufa, amefariki dunia, mwanawe Charles, yani Prince of Wales Charles ndio sasa anakuwa ni mfalme, na tunangojea tu siku ambapo atatangazwa, yani kupewa zile nini njia rasmi, kuadhimishwa rasmi kuwa king, lakini hivi sasa ni king, yani mfalme wa Uingereza.
Asante sana na poleni sana kutokana na msiba huo mzito. Kwa hakika ni msiba wa Uingereza na ulimwengu kwa ujumla. Na wewe sasa kwa upande wako Nini wito wako na ujumbe wako pamoja na kuweza walau kidogo kumzungumzia Malkia na kaza kwa kumalizia?
Malkia kama unavyofahamu alikuja madarakani alipokuwa na umri wa miaka 25 tu. Ni miaka mingi tena. Ilikuwa amepata habari za kifo cha baba yake alipokuwa akiitembelea Afrika Mashariki, hasa alipokuwa Kenya. Ndipo akapata habari za kifo cha baba yake na ilibidi arejee Uingereza haraka na akawa ndio malkia. Kwa hiyo toka miaka yote hiyo, karibu miaka 70 sasa tangu alipokuwa malkia, na miaka yote hii watu wamekuwa wakimpenda sana,
Poleni sana kutokana na msiba huu mzito kabisa katika nchi ya Uingereza, lakini vile vile ulimwengu kwa ujumla. Sasa ujumbe wako na wito wako kwa kumalizia, wewe unazungumziaje na hususan kuweza kumzungumzia Malkia? Karibu.
na kama nilivyosema, malkia alikuwa ni mtu mzuri na amependwa na watu wengi, na kwangu mimi binafsi nasikitika sana kwa kuwa nimekaa katika nchi yake hii kwa usalama. Ni jambo likitokea kama hivi la kifo, watu pata huzuni, huzunika. Sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndio hivyo tena basi, maisha yanaendelea.
Asante. Kwa
Ya hello.
kumalizia chochote kwa kumalizia.
Sina tu ila natoa salamu ziwafikie huko Zanzibar na pote ambapo Zinjibar TV inasikilizika, na mnafanya kazi nzuri kwa hakika. Ni mimi Chama Omar Matata, Zinjibar TV, London.
Asante sana. Shukran sana. Mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, ni kwamba moja kwa moja mara baada ya kupata taarifa hizi tumezungumza na gwiji ambaye kutoka shirika kubwa la utangazaji pale Uingereza, Bwana Chama Omar Matata, naye ambaye tumeungana kuweza kupata taarifa kutoka huko. Basi kwa sasa na kwa niaba ya gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardia na sisi vile vile tunatoa salamu za pole kwa nchi ya Uingereza na hususan kwa sasa katika hali ya maandalizi kuhusiana na taratibu ambazo zilikuwa zinaendelea. Basi hatuna la ziada kwa niaba ya crew nzima Zinjibar TV, mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman. Basi mpaka mara nyingine tukutakie kila la kheri. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Shukran wa tamaman.